Mtazamaji wa Ayoma TV, kwa mara nyingine tena, kama ambavyo huwa tunafanya mikoa yote ya klabu hizi za Kariakoo inapofika ama kutoa zile update za kimichezo, na leo tupo katika airport ya Songwe, moja kati ya airport ambayo leo wanakuja kuwasili miamba ya soka la Tanzania, Simba Sports Club, kuelekea mchezo wao dhidi ya Mbeya City, moja ya mchezo ambao unatazamiwa kuja kuwa na ushindani mkubwa kutokana na timu zote kuwa na mwendelezo mzuri, na ukizingatia hivi sasa Simba ameweza kuteka mashabiki wake wote kwa kuweza kushinda nje ya uwanja kwa maana ya sajili ambazo amezifanya, lakini pia kutoa kombe la Mapinduzi imeboost morali kwa mashabiki wengi wa kandanda nchini kuhakikisha kwamba wanapata kile ambacho wanastahili mara zote ambavyo wanakuwa wakifanya hivyo. Hapa tupo katika airport ya Songwe, mtazamaji wa Ayoma TV, tupo kwenye airport ya Songwe hapa Mbeya kuhakikisha kwamba unapata update zote kwa kile ambacho kitajiri mpaka klabu ya Simba itakapowasili hapa kwenye airport ya Songwe, na tarajia kutoka update zote kuelekea mchezo wa Simba dhidi ya Mbeya City. Mimi naitwa Baraka Silvanus, nyuma kamera Wilson Masebo ambaye amesimamia kila kitu kinakwenda sawa katika michuano hii, lakini pia mtanange ambao unafuata wa Simba dhidi ya Mbeya City. Nikwambie endelea kuwa nasi na Ayoma TV. Yaani mashabiki wa klabu ya Simba wamefika mapema katika airport hii ya Songwe kuipokea timu yao wekundu wa Msimbazi Simba ambao wanakwenda kutua hapa katika airport ya Songwe mjini Mbeya kuelekea mchezo wao dhidi ya Mbeya City. Mashabiki wa klabu ya Simba kama ambavyo unaona wakifika kwenye airport ya hapa Songwe kuelekea mchezo wao dhidi ya Mbeya City kuja kuipokea timu yao wekundu wa Msimbazi baada ya kutoa ubingwa wa Mapinduzi Cup na kumtambulisha Chama. Basi wana Simba ni siku yao, wamekuja kufanya kile kitu ambacho mara zote huwa wanafanya, mara kadhaa huwa wanafanya kile ambacho tumezoea kufanya, basi wana Simba wanakuja kukifanya tena katika airport ya Songwe kuipokea timu yao ambayo hivi sasa ni watamu kwelikweli, wakifanikiwa kutoa ubingwa wa Mapinduzi Cup kwa mwaka 2022 wakimchapa Azam FC bao 1-0, bao ambalo liliwaweka Simba mahali pazuri na kutokomeza ule wamba ambao tumekuwa tukiuzoea ama uteja ule wa Simba dhidi ya Azam FC. Mashabiki wamekuja kwa wingi kwenye airport ya Songwe kama ambavyo unaona mtazamaji wa Ayoma TV, ni kwa mara nyingine tena, na unaona utaratibu ambao wamepewa kuhakikisha kwamba kile ambacho kinaendelea katika viwanja hivi vya Songwe wanapata kile ambacho kinastahili. Na Ayoma TV kwa mara nyingine tena tumefika kwenye viwanja vya Songwe Mbeya hapa kuhakikisha kwamba wewe mtazamaji wa Ayoma TV unapata kile ambacho unastahili mara zote ambacho unakipata. Ambacho kinaendelea hivi sasa ni utaratibu ambao wameelekezwa wapange mstari miwili ambayo wakati timu inakuja watapaswa kutoa nafasi wachezaji kupita ili waweze kuwaona vizuri na sio utaratibu ambao walikuja nao wao wa kutaka kuona timu wote kwa pamoja pasipokuwa na mpangilio sahihi. Sasa wamepewa utaratibu huo na hapa wanapanga mistari miwili, yaani upande huu na upande huu kwenye sehemu ya kutokea haweze kila shabiki aweze kuona wachezaji ambao wamefika airport ya hapa Songwe. Hiyo ni airport ya Songwe hapa Mbeya. Mapema sana, wekundu wa Msimbazi, shangwe kubwa kweli kweli, mabingwa wa Mapinduzi mwaka 2022, ubingwa hujapoa siku mbili zilizopita wameweza kutoa ubingwa huo na kuwapoka Young Africans ambao waliutoa msimu uliopita, na msimu huu wanafanikiwa kufanya kile ambacho huwa wanafanya mara zote, mashabiki kuja kuipokea timu yao ambayo inatafsiriwa kama hamasa kuelekea mchezo wao dhidi ya Mbeya City, moja kati ya mechi ambayo itakuwa na hamasa ya kutosha, mashabiki ni wengi.
Umati ni mkubwa, mtazamaji wa Ayoma TV, umati ni mkubwa, mashabiki wa Simba wakifanya kile ambacho huwa wanafanya mara zote kuhakikisha timu yao inakuwa na mapokezi mazuri kila wanapotua katika mikoa yote ambayo wanakwenda kucheza michezo yao ya ligi kuu ya soka Tanzania bara. Na maandalizi kwa mkoa husika kuhakikisha kwamba timu inakuwa na mapokezi mazuri. Basi hapa Songwe wanafanya kile ambacho mashabiki wengi wa Tanzania huwa wanafanya kwenye timu zao hizi za Kariakoo. Muda mchache kutoka sasa klabu ya Simba ama kikosi cha Simba kitawasili muda mchache kutoka sasa kikosi cha Simba kitawasili hapa airport ya Songwe kuelekea mchezo wao dhidi ya Mbeya City. Umati ni mkubwa, mabasi ni mengi kama ambavyo unaona, mashabiki ni wengi. Inaelezwa kwamba Clatous Chota Chama huenda akaja na timu, na inasemekana kwamba hata Zanzibar alikuwepo na timu, japokuwa watu wengi hawakuweza kupata nafasi ya kumuona. Acho mashabiki wanakisubiria ni kuona timu yao inapata mapokezi mazuri na ya aina yake ambayo mara zote huwa wanafanya. Bado mashabiki wanazidi kumiminika katika viwanja hivi vya Songwe, na kama ambavyo unaona mpaka sasa si chini ya gari 8, Costa 8 au 9 ambazo zimewasili katika viwanja hivi vya Songwe. Si chini ya Costa 9 hadi 8 ambazo nimeziona zimewasili na beji, nembo, bendera ya Simba. Na sitosita kusema kwamba mashabiki wote ambao nawaona hapa wengi wao wamekuja na usafiri maalum kwa ajili ya kuipokea timu yao, wekundu wa Msimbazi, wekundu wa Msimbazi wenye Simba yao. Magari yanazidi kumiminika viwanja vya airport ya Songwe. Kama ambavyo unaona mtazamaji, magari yanazidi kumiminika katika viwanja hivi vya Songwe. Magari yanazidi kumiminika kwenye viwanja hivi vya Songwe kuhakikisha kwamba mashabiki wanapata kile ambacho wanakipata mara zote. Magari yanazidi kumiminika kwenye viwanja vya Songwe. Mpaka sasa magari ambayo nimeshashuhudia yameingia na bendera, nembo ya klabu ya Simba si chini ya magari 9, si chini ya magari 9 ambayo yamewasili, na ambayo naliona hivi sasa huenda likawa gari la 10, si chini ya magari 10 hadi 11 ambayo nayaona Costa zote zimebeba mashabiki wa Simba. Umati huu siwezi kusita kusema kwamba ni umati ambao umekuja kuishuhudia timu yao, wote wakija na magari maalum hapa kwenye airport ya Songwe kuelekea mchezo wao dhidi ya Mbeya City, moja kati ya mchezo ambao unatazamiwa kuja kwa mchezo ambao wenye hamasa kubwa kutokana na Simba yenyewe tayari nje ya uwanja wameweza ku win